Lakini maandiko inasema ya kwamba hata walipofika pale, walipofika kwa kaburi wakaona malaika, na wale malaika ndio wakapatia habari wale watu waliokuzika chini, kile watakutana nacho ni malaika wa Mungu. Hautahitaji kung'ang'ana, lakini malaika wa Mungu atakupigania njia zako. Wataangalia wasiwahi kukuona, lakini wataona malaika akikusaidia kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Walikuzoea ile hali ya kawaida ambayo ndiyo uko nayo, lakini hata kwa sababu walikuzoea vile ambavyo uko, kuanzia leo hawatakuona hivyo tena. Walizoea kukuroga kiholela holela. Unajua kuna wakati mwingine kijana mmoja alikuwa ameokoka, mganga mmoja alikuwa yuko karibu na yeye. Sasa kila akienda anasema anaona watu. Yule kijana akamwambia, sasa kuja, hautaona mtu. Alipofika kweli hakuona mtu. Baada ya muda anajiandaa, akaona mtu ametoka huku na huku. Alafu kaikaa kala na kitawari kwa mifuko minane. Akihalwa akishaga shughuli yao. Mazacha si sehemu za nyumba wala za fura. Anaamba ngine pasi haleluya. Washotangine si haleluya ukona na kwenda sufuria ya mo wala kwenda malani. Bwana asifiwe sana. Kama wewe inakuwa wakati mwingi unakuwa kama mlinzi kwenu, haulali. Mimi nasema utalala, malaika wa Mungu watakulinda kwa jina la Yesu. Kama haupati usingizi, utapata usingizi na malaika wa Mungu watakulinda kwa jina la Yesu Kristo. Kile ambacho ulikuwa huwezi ukakifanya, kuanzia leo kuna malaika ambaye ataingilia kati. Kuna malaika ambaye ataingilia kati shida ile ya tumbo ambayo imekusumbua kwa muda mrefu. Mungu atakuponya leo matatizo hayo. Shida zote za kazi, Mungu atakutetea na atakupatia kazi nzuri. Biashara zilizofilisika, hapa kuna mabwana biashara wengi, biashara zenu zilianguka kitambo, lakini Mungu atakuregeshea biashara yako. Hili neno kama kuna kitabu liandike mahali, utaregeshewa kile kilikuwa kimepotea. Utaregeshewa kile ambacho kilikuwa kishapotea. Mungu atakuregeshea kwa jina la Yesu. Utaregeshewa kazi yako, utaregeshewa kila kitu. Leo ni ufufuo wa kila kitu. Nataka tu mahali utakapokuwa, mwambie Yesu vile ambavyo umefufuka leo, ninaomba ukafufuke kwa maisha yangu. Yesu asifufuke peke yake, afufuke na kazi yako kwa jina la Yesu Kristo. Afufuke na nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza ufufuo kwa kila kitu kwa maisha yako. Natangaza kufufuliwa kwa kila kitu kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza biashara zenu zipate wateja kwa jina la Yesu Kristo. Nimekwambia uende ukawa unanijua, uende ukawa unanifahamu. Huenda kuna yale ambayo umeelezwa mengi, yote yafutilie mbali, Kristo aingilie ndani akufufue ukatajirike. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kufanikiwa, futilia mbali yote yale ambayo shetani alizungumza ya kinyume na kazi ya Mungu, alafu uende ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema ya kwamba ilipofika saa 6 mpaka saa 9 pazia la hekalu likavunjika vipande viwili. Chochote ambacho kilizikwa ndani na wakaekelea jiwe, malaika ataondoa hiyo. Ataondoa hiyo. Hawatapata jina lako tena mahali pale. Waliotarajia jina lako likae pale kwa mizimu, Mungu atalitoa jina lako kwa mizimu yao kwa jina la Yesu. Mungu atatoa Jina lako kwa mizimu kwa jina la Yesu Kristo. Kila ripoti ya shetani ambayo iliandikwa mahali, Mungu anaenda kufuta hizo ripoti kwa jina la Yesu Kristo. Kila ripoti ambayo adui alikuandikia, ripoti ya kufa mapema, ripoti ya kutoendelea, hiyo ripoti itafutwa kwa jina la Yesu Kristo. Na Jehova atakutendea, Jehova atakupigania katika jina la Yesu Kristo. Mtapata kazi na mtafanikiwa na mtabarikiwa na mtaishi miaka mingi. Bwana asifiwe sana. Mchawi anayekutesa na anayenitesa, chuma kimotoni. Bwana asifiwe sana. Maana ukitoka hapa hautatoka vile ulivyo tu. Utatoka na malaika, utatoka na Roho wa Mungu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Ambao watatangulia mbele yako kama vile wale wamama walivyotanguliwa na malaika. Malaika wakapatia habari, wakasema hapa hayuko hapa. Bwana asifiwe sana. Wakawapasha habari, hapa hayuko. Kuna malaika ambaye atakupasha habari kwamba shika hii njia, kuna kazi huko mbele. Atakupa habari, shika hii njia, huko mbele kuna baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Direction ya Mungu, Mungu atakupatia direction kuanzia leo. Hautatembea ukiwa peke yako, utatembea na Roho wa Mungu, utatembea na Roho wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tembea nami, tembea nami, mala majini newe Bwana, mala majini. Mwana wa Mulungu waenda ajabu na ishara, kaikai ya bahari. Mungu ananihenza, hayajakubali mala majini mala majini newe Bwana, we mwana wa Mulungu. Njoo nitafutie hii hapa. Nani henza